Nipo nyumbani kwa Ally Sonso almaarufu kama Ally Mtoni almaarufu kama Ally Sonso, ambapo msiba huu unafanyika. Msiba upo hapa Magomeni Kondoa, na hapa nipo na baba mzazi Abdul Karim Mtoni. Nazungumza naye hapa machache sana kuhusiana na tukio hili ambalo limekuwa la huzuni kwa wanamichezo wote. Shikamoo.
Marhaba jamaa.
Si jambo kabisa, pole. Bila shaka ni habari ya kuhuzunisha kweli kweli.
Msiba, unajua kwa mujibu wa dini yetu ya Kiislamu msiba ni faradhi, na ni kwamba kuwepo duniani ni suna, kufariki ni faradhi. Kwa hiyo ni jambo la kawaida, na unapolipata unamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu huo ni uamuzi wake, na hakuna mwenye uamuzi zaidi ya huo, zaidi ya uamuzi wa Mwenyezi Mungu huwezi. Sawa.
Kwa ufupi sana, Ally alikuwa ni kijana wa aina gani katika familia yako?
Na ni kijana mzuri tu. Familia yangu leo hapa ina pigo kubwa sana, sababu kwanza alikuwa ni mtu yuko karibu sana na mama yake mzazi na mimi mwenyewe pia, na wadogo zake, watoto wa kwake, watoto wa kaka zake, nani. Ni mtu ambaye alikuwa anaanza kukaa siku moja pakaita watoto wote wa familia yote akakaa nao, kuzungumza nao. Kwa hiyo ndio hivyo, Mwenyezi Mungu ameamua, sasa tufanye.
Bila shaka tumezungumza na uongozi wa Ruvu Shooting, wametuambia kwamba kile kilichopelekea umauti wake ni tatizo la mguu. Labda kulikuwa na jambo lingine lolote katika familia ambalo labda halikuwekwa wazi katika timu.
Hapana, ni hilo hilo la mguu tu, hakuna tatizo lingine msiba. Toka amelea toka mwaka 90, toka mwaka 90 ule mpaka umri huu umekuta ni kawaida, ni kitu kimetokea tu kwa sababu Mwenyezi Mungu amepanga. Basi hakuna wala hata kuna haja ya kulaumiana, si hivi huyu kafanya huku au Mwenyezi Mungu ameamua. Haya mengine yote ni sababu tu.
Nikushukuru, nikupe pole mzee, lakini pia pole kwetu sisi sote wapenzi wa soka.
Hamna neno, hamna neno. Nashukuru sana, nashukuru viongozi wa
Asante sana, lakini Ruvu Shooting.
Ruvu Shooting. Sema yeye alikuwa ni mpenzi mkubwa sana wa Yanga.
Shukrani sana mzee. Nazungumza pia na kaka wa Ally Sonso, Ally Mtoni. Habari?
Salama tu za kwako.
Bila shaka ni habari za kuhuzunisha kweli kweli kumpoteza kijana shupavu, pia taifa, ulimwengu mzima wa soka na familia pia ina majonzi kweli kweli.
Ni kweli.
Tuelezee kwa ufupi, ulikuwa unaishi na Ally Mtoni, alikuwa ni kijana wa aina gani katika familia, lakini kama wewe kaka?
Ally alikuwa ni mcheshi sana. Alikuwa ni mcheshi, alikuwa mwenye upendo kwenye familia na pia alikuwa ni msaada katika kuunganisha familia moja kwenda nyingine. Alikuwa ni mwepesi, anaporudi kwenye mapumziko yake ya michezo huwa anapenda kutembelea ndugu na jamaa mbalimbali, koo tofauti tofauti, kwa upande wa baba, kwa upande wa mama, pia kwa upande kwa wajomba na kila kitu. Kwa hiyo alikuwa hata kama sisi wenyewe ambao tuko kwa muda mrefu ndani ya Dar es Salaam, lakini tulikuwa saa ingine tunaweza kushindwa kufika sehemu husika kwa ndugu zingine na jamaa, lakini kwa Ally ilikuwa ni wepesi sana.
Taarifa ya umauti wa Ally, kifo cha Ally umeipata saa ngapi?
Ilikuwa ni mapema sana na nashukuru Mungu nimebahatika binafsi mimi kumuingiza monchwari mwenyewe. Kwa hiyo nimemwona Ally akiwa anakata moto kwa haraka zaidi. Kwa hiyo nilikuwa ni mtu wa kwanza kumuingiza katika sehemu yake ya mapumziko ya hivi karibuni.
Familia imepigwa na pigo kubwa kabisa, ni pigo kubwa kabisa kwa familia. Lakini uongozi wa Ruvu Shooting unaonesha pia ushirikiano. Tumemwona Masau Bwire akiwa hapa, lakini hata waandishi wa habari tayari tumefika kuweza kutoa ushirikiano. Una lipi la kuongea kama kaka wa familia hii?
Nashukuru sana, nashukuru kwa uongozi wa Ruvu Shooting, sio tu kwenye msiba, lakini tulikuwepo nao bega kwa bega kuanzia hali ilivyobadilika hiyo tarehe 22 mwezi wa ambayo ilikuwa ni karibu na mechi ya Simba, ilionyesha msisitizo mkubwa, na baada ya hiyo mechi basi walimrudisha nyumbani kwa familia na tuliweza kuendelea na matibabu naye, na bado kama Mwasaibile kashanipigia zaidi ya mara moja mara mbili kuulizia hali ya mdogo wangu, na nilikuwa namuelekeza jinsi inavyoendelea, na pia vile vile alikuwa ana attend katika kliniki mbalimbali za kuhakikisha Ruvu Shooting inabaki na mchezaji wao akiwa salama kama tegemezi kwenye timu, na ameonyesha msaada mkubwa, lakini Mungu mwenyewe kwa kudra zake na uwezo wake amempenda zaidi mdogo wangu kuliko sisi binadamu tulivyompenda.
Mara ya mwisho unaongea na Ally, alikuambia nini?
Ally bado alikuwa na matumaini atarudi na atacheza mpira kama zamani, kwa sababu hali yake imebadilika hivi karibuni kwa ghafla. Lakini bado alikuwa anapata matibabu na kwa msaada wa timu na kwa msaada wa familia tulikuwa tunaona hali bado inaridhisha, lakini imebadilika hiyo hali usiku wa jana kuamkia leo. Na tumejitahidi kadri ya uwezo wetu kuokoa maisha yake, lakini Mungu ndo mpangaji wa kila kitu.
Nikupe pole na pole pia kwetu sote sisi wana michezo na ulimwengu mzima wa soka ambao ulikuwa unamfahamu Ally, lakini hata ambao walikuwa hawamfahamu Ally.
Napenda niwashukuru sana.
Asante sana. Ni katika msiba wa Ally Sonso Ally Mtoni, ambapo hapa Magomeni Kondoa ndipo ambapo msiba huu upo. Sisi Mpenja TV tumefika hapa kukuletea kile ambacho kinajiri kwenye msiba huu. Bila shaka ni habari za kuumiza kweli kweli katika ulimwengu mzima wa soka, hisia kali zinatawala eneo hili, nasi tunakuahidi kukuletea ushirikiano. Wewe ambaye upo mbali kabisa na eneo hili, basi utapata kile ambacho kinachoendelea hapa. Nyuma ya kamera ni King Weta, mimi ni Tolwata na Abdulaziz Kipanduka. Endelea kufuatilia Mpenja TV mpaka wakati mwingine, kwa heri. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Oh, wow.